Za Simba na Yanga, kila goli lina utata, kila goli lina kasoro, lina sintofahamu, na hasa kwenye matuta ya penalti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sioni watu wanazungumza udhaifu wa timu zao. Watu wanakimbilia kumjadili mwamuzi kwamba kakosea. Je, hatukuona mpira mbovu wa Simba kipindi cha kwanza? Ama hatukuona mpira mbovu wa kipindi cha pili wa Yanga? Hebu twende kwenye technicalities, tuongee ufundi. Hawa waamuzi wameaminiwa na TFF kwa kauli yao walisema wamewachekecha, wameleta waamuzi ambao wanaamini watafanya kazi nzuri kwa vigezo. Kwa tuwaamini TFF, tuamini bodi ya ligi, tumwamini chama cha waamuzi Tanzania, lakini ndio waamuzi tuliokuwa nao. Sasa kila lawama zinapodondoka ni waamuzi, kisa fulani kapata bao. Mi nadhani si sahihi, kwa sababu waamuzi hawa ni watu, waamuzi ni binadamu. Lakini hebu tujaribu kufikiria ni wangapi wana uwezo wa kutafsiri hizo sheria kama hao waamuzi wetu walivyofundishwa. Sisi tunaenda kwa mwemko, tunaenda kwa kuhisihisi. Mimi nadhani hebu tutoke kule, kama ni kosa sio kosa, tuache wenye mamlaka wao waseme, kwa sababu chama cha waamuzi wanaliona, mtathmini wa waamuzi alikuwepo, mechi commissioner alikuwepo. Hebu tuwape fursa wafanye na waseme kiufundi na kitaalamu, lakini kama kila mmoja anaweza akarule out kwamba mwamuzi alitoa penalty si sahihi, mimi nadhani tutaendelea kuchelewa kwenye mafanikio ya mpira na kuwahukumu waamuzi hawa watoto wa Watanzania wenzetu kufanya kazi katika mazingira fulani magumu, na mwisho wa siku watashindwa kucheza mechi kwa kujiamini, na ndio pale tutakapokuwa tumekwama.